Karibuni ndugu waandishi. Kwa jina naitwa Sophia Mwakagenda, ni promoter kutoka Lady in Red Promotion. Leo niko tena kwa mara ya pili kutambulisha pambano kati ya Dulla Mbabe na Erick Katompa, pambano ambalo litafanyika Arusha tarehe 25 mwezi huu wa 11. Lengo na madhumuni hasa, tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliendelesha programu ya Royal Tour, lakini mimi kama promoter nikaona kuna haja ya kumuunga mkono kwa kupitia ngumi. Tunafahamu kabisa mabondia ni wa Tanzania, lakini kwa wakati mwingine wanajirudisha nyuma katika mambo mbalimbali ya kitaifa. Kwa hiyo safari hii watapambana kwa maana ya kuweza kutambua hawa mabondia toka Tanzania na kutoka nje ya Tanzania ambao watakwenda kufanyia Arusha, ambao ndio sehemu halisi ya kitalii tunaifahamu. Na kikubwa zaidi tumeweza kuchagua wanyama wale Big Five. Kwa hiyo kama ndugu yetu Idi Pazi Dulla Mbabe ataweza kumpiga Katompa, anaweza akachagua ni mnyama gani atakuwa anawakilisha. Anaweza kusema mimi ni chui au mimi ni simba au mimi ni tembo. Hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha tunatangaza vivutio tulivyonavyo hapa Tanzania. Lakini pamoja na hayo tumefanya Arusha kwa sababu pia tunaona vivutio vingi sana, mlima Kilimanjaro, kuna Tarangire, kuna Ngorongoro, vyote vinapatikana Arusha. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukafanyia huko. Tuna support kubwa sana ya Azam TV kwa sababu wao watasponsor baadhi ya shughuli zetu kwetu Lady in Red. Lakini pamoja na hayo tumeweza kuhakikisha tunasaidia wasichana ambao pia ni mabondia. Tuna Sarah Alex toka Arusha ambaye ni msichana anayechipukia katika ngumi kwa sasa, atapigana na binti anaitwa Tatiana. Lakini pia tutakuwa tuna buti zaidi ya 10. Tunafahamu katika mchezo wa ngumi sisi tunatumia kitu kinaitwa buti, zitakuwa 10 na ikiongozwa na hiyo ya Erick Katompa pamoja na Dulla Mbabe. Lakini pia tutakuwa kuna vijana mbalimbali ambao hizo 9 zingine za utangulizi, hawa vijana watacheza. Kama nilivyosema kuna Kaoneka atacheza, Sarah Alex nishamsema, Paulo Kamata, lakini pia kuna bondia toka Nigeria pia tumemuita. Unapotangaza utalii ni vyema sisi wa Tanzania tunatangaza utalii wa ndani, lakini pia na watu wa nje tunatamani watakaporudi kwao waweze kututangazia. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania kwa ujumla na wabunge hasa, nikiwa hapa bungeni, bunge likiwa linaendelea, nichukue nafasi hii kuweza kualika wabunge waweze kufika na kuweza kusapoti swala hili la kutangaza utalii kwa kupitia ngumi. Lakini pia wanamichezo wote tunawakaribisha, na tunafahamu kabisa ngumi kwa sasa zinakuja kama ni mchezo ambao ni wa muhimu baada ya mpira, kwa sababu watu wengi sana wameajiriwa sasa kwa kupitia ngumi. Kwa hiyo tuchukue pia nafasi hii kualika watu wa Arusha kuweza kufika na watu wa kaskazini, watu wa Tanga. Tunafahamu kuna kijana anaitwa Maganga tokea Tanga. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtafika na kabla ya siku moja kabla tutahakikisha wanaoshiriki wanaweza kutembelea mbuga zetu mbalimbali. Asante.